Hello, habari zenu, karibuni tena kwenye Vaileth's Kitchen. Siku ya leo nilipenda nishare na nyinyi namna ya kutengeneza haya maandazi. Kuna mdada uwaga anayauza mtaani, kwao nilimuomba niweze kurekodi ili niwapostie muweze kujifunza pia. Ni maandazi matamu kiukweli na ni mazuri kama unavyoyaona hapo kwenye video. Jifunze mwanzo hadi mwisho. Yeye huwa anafanya biashara, kwa naamini na wewe atakusaidia kuweza kufanya biashara ujipatie kipato. Unga alitumia kilo 2, akaweka hamila vijiko 2 vya chakula, na pia akawa ameweka hiyo chapa simba vijiko 2, lakini haikuonyesha maana pakti moja liliisha, kwa akaweka pakti jingine. Na pia akaweka hiyo chapa maandashi kijiko kimoja, na sukari alitumia kiasi cha gramu 250. Baada ya hapo akaweka mafuta ya moto, lakini mimi hapo nakushauri kwanza uchanganye hivyo vitu kwanza. Ukishavichanganya ndipo uweke mafuta yako ya moto, itakupendeza zaidi. Baada ya hapo unachanganya hayo mafuta ya moto vizuri kama hivyo anavyofanya kwenye unga wako wote. Lakini kama pia haujasubscribe kwenye chaneli hii, please jitahidi usubscribe ili kila ninapoposti video mpya uwe wa kwanza kuweza kuona. Lakini pia kama kuna pishi lolote unalotamani tuweze kujifunza pamoja, comment hapo chini. Na baada ya hapo alichanganya maji. Maji hayo yalikuwa ni maji ya uvuguvugu, hayakuwa ya moto sana wala ya baridi, yalikuwa ya uvuguvugu kama mnavyojua maji ya uvuguvugu yalivyo. Unaweka maji kidogo kidogo ili usije kuzidisha. Alisema kwamba maandazi yake yanajipasua kwa sababu huwa anaweka unga mgumu. Yaani haweki unga mlaini sana. Anaweka unga mgumu kama unavyoona hapo. Atakanda kwa maji hayo aliyoweka hadi unga uweze kuchanganyikana vizuri, iwe donge zuri la unga. Kwa utakanda kama hivyo, kama unavyoona hapo kwenye video, unga kabisa unajionyesha kwamba ni unga ni mgumu. Baada ya hapo aliweka tu vimafuta kwa juu kidogo kwa ajili ya kulainishia. Kama unavyoona, yani unga ni mgumu. Na baada ya hapo yeye huwa anaanza kuchoma maandazi yake bila kusubiria yaumuke. Hivyo yanaenda kuumukia moja kwa moja kwenye mafuta. Utakatakata kutokana na bei ambayo wewe unataka kuuza. Yeye huwa anauza andazi moja shilingi 200. Kwa kama unauza 500 unaweza ukaongeza kiasi kidogo, au kama unauza 300 unaweza ukaongeza kiasi kidogo ya hivyo. Lakini yeye huwa anauza 200 na mkato wake unakuwa kama hivyo atakavyokuonyesha hapo kwenye video. Yaani hapo kwenye video naona kama vile yanaonekana ni makubwa sana, lakini kwenye uhalisia yanaonekana yani ni maandazi madogo kiukweli. Yaani ni madogo sana. Anakata madogo kwa sababu kumbuka hakuacha donge lake la unga liumuke. Kwa alikatakata hivyo ili aende kuumukia kwenye mafuta. Kwa katakata kidogo kidogo, usije ukakata liandazi likubwa ukajipa hasara. Nilisahau kumuuliza kwamba kwenye hiyo kilo 2 anatoa maandazi mangapi, lakini nitauliza endapo utahitaji kujua, weka comment hapo chini. Na unapoanza kuchoma maandazi yako, hakikisha mafuta yawe hayajachemka vizuri, yaani yasiwe yamechemka sana. Kama unavyoona yeye wakati ameanza kuweka alikuwa hajachemka sana. Kwa hiyo utayachoma kwa upande mmoja kama unavyoona hivyo, akishakuwa na rangi hiyo tu unayageuza, usisubirie yawe meusi, maana yakiwa meusi tu tayari yameshaungua. Yakiwa na ile dark brown yanakuwa yashaungua tayari. Kama hivyo maandazi yetu yako tayari. Kama unavyoyaona ni maandazi mazuri kiukweli, na ukiala ni matamu. Niliona kwamba anapika maandazi mazuri, kwa nikasema niweze kuwapostia wapendwa wangu na nyie muweze kujifunza njia ambayo yeye huwa anaitumia. Na baada ya kutoa maandazi ya kwanza, unaweka frampeni yako chini kwanza ili Mafuta ya poe, lakini kama una mafuta mengine pembeni unaweza ukaongezea ili mafuta ya poe yasiyo ya moto sana, maana yakiwa ya moto sana maandazi yako hayajipasui. Ili yaweze kujipasua, hakikisha moto wako ni mdogo. Hicho ni kitu cha kuzingatia sana. Asante kwa wewe ambaye umeangalia video hii mwanzo hadi mwisho. Usisahau kusubscribe, like, comment. Lakini kama kuna pishi lolote unahitaji tujifunze, please weka comment yako hapo chini. Nawapenda guys. Bye.